Katibu mkoa wa Mjini wa chama cha ACT Wazalendo Mahmud Ali Mahinda amesema lengo la kuanzishwa KIOTA ni kuwafunza vijana historia ya maisha, maadili mema na kuwajengea ujasiri ili kupigania Zanzibar yenye mamlaka kamili. Ameyasema hayo katika uzinduzi wa KIOTA cha chama cha ACT Wazalendo huko Vuga mkoa wa Mjini Unguja. Aidha, ameeleza kuwa kufanya hivyo itapelekea kutunza na kuwarithisha vijana historia ya kweli na mapambano ya kimageuzi visiwani Zanzibar.
Kwanza, kuwa na kundi kubwa la vijana wasiofahamu historia ya mapambano ya haki ilipoanzia, waanzilishi wa mapambano hayo. Kutofahamika kwa historia ya mapambano kwa baadhi ya vijana kumepelekea vijana hao wa Kizanzibari kutokujitambua na kutojitambua wao ni kina nani, wanapaswa wasimame katika kitu gani, hivyo kupelekea vijana kushindwa kujifunza Uzanzibari wao, kukosa kuwa na wivu wa kuilinda na kuipigania Zanzibar yao, na kupoteza kujua kuwa wao ndio wenye wajibu mkubwa wa kupigania haki na kuikataa dhulma. KIOTA cha ACT Wazalendo mkoa Mjini kimekuja kukutanisha kizazi cha zamani na kizazi kipya, ili kizazi kipya kiweze kujirithisha au kurithishwa tunu ambazo ukuaji wa teknolojia umeviza urithishwaji wake. Sababu ya pili, kuwakumbuka wazee wetu waliosahaulika katika kuenziwa harakati zao za kupigania haki, kuitetea na kuilinda Zanzibar. Kusahaulika kwa wazee waliojitolea kupigania haki na demokrasia ya kweli, ambao baadhi yao wapo hai wanajiweza, na wapo wale ambao hivi sasa kutokana na maradhi na sababu mbalimbali wapo majumbani. Kumepelekea vijana kupoteza mwelekeo na kuacha malengo makuu ya kuasisiwa harakati hizi za ukombozi wa kweli. Sababu ya tatu ni kuwafunda vijana kiitikadi, kuwajengea ujasiri katika mapambano ya kudai haki. Kudai haki duniani kote siyo jambo jepesi na rahisi, kwani haki duniani kote haitarajiwi itolewe, bali ni lazima idaiwe kutoka kwenye mamlaka na wenye nguvu. Hivyo basi, kudai haki ni jambo linalohitaji ujasiri na ukomavu wa hali ya juu. Ujasiri huo hautoweza kujengeka katika nafsi za vijana wetu wa sasa kama kina Babduni, Mheshimiwa Jussa, Mheshimiwa Bimani na wengineo hamjasimama kutueleza mapitio mliopitia ili hisia zikatujenga katika nafsi zetu.
Mwenyekiti mkoa wa Mjini Dude Haji Dude amesema madhumuni ya kuanzisha KIOTA kwa vijana ni kuwawezesha kujua lengo na kuipigania Zanzibar.
Nataka niwaambie wenzangu ili muweze kwanza kufunua macho juu ya hiki kitu ambacho naenda kukiendea. Tumekuwa tunapiga zogo sana, au wanaambiwa viongozi wetu sana kwamba CCM wanawafundisha watoto wao, vijana wao itikadi ya chama chao na kuwafundisha mambo ambayo yanawatoa utu vijana leo hii, yanawatoa hisani kwa sababu tu wanafundishwa mambo yalokuwa hayaendani na maadili ya Mzanzibari. Sisi mkoa Mjini tukasema tuje na kitu kinaitwa KIOTA. Tuwatafute viongozi wetu wenye kujua utandu na ukoko wa nchi hii, waje watuambie kwa nini tunataka mamlaka kamili, kwa nini ikawa hivi, kwa nini wazee wetu walipambana kumuondoa nani, na kwa nini watu wamefanya nini. Hii ndio itawajenga watoto wa Harmonize, anasema wa 2000 na watoto wa 2000, kwamba waweze kujua lengo na madhumuni ya wazee wetu na vijana wenzi wao, kwa nini wanapambania Zanzibar yenye mamlaka kamili.
KIOTA hicho kimezinduliwa rasmi na makamu mwenyekiti wa ACT Wazalendo Mheshimiwa Ismail Jussa, ikiambatana na majadiliano ya kuwajuza vijana historia ya Zanzibar pamoja na chimbuko la siasa kiundani zaidi.
Mimi kwangu mimi ninayoyaona, juzi niliwaambia nilipokuwa Pemba kwamba Unaweza tukasema kwamba vijana wawe na uzalendo, lakini wanaujenga vipi uzalendo kwa vijana? Moja naloliona mimi kubwa ni kuwa na hamu na ghera ya kuijua nchi yao na historia yake. Wengi nikizungumza mimi huwa wanastaajabu, lakini mimi kwa umri wangu sina umri mkubwa wa kuweza kujua mambo ya nyuma, lakini ni ile hamu ya kutaka kujua. Na kimoja ambacho nilikuwa nimekitumia na mpaka leo bado nakitumia ni kutafuta kila ambapo kuna maarifa na elimu. Kwa hiyo kwangu mimi la kwanza moja kwa vijana ni hilo, wasitosheke na wasikubali na huu ujinga ambao wanajazwa siku hizi. Siku hizi bahati mbaya tunaishi katika zama tofauti, kuna vyombo vya habari vingi hivi, na kila mtu kajifanya kawa expert, kawa yeye ndo mtaalamu bingwa wa historia ya Zanzibar. Utaona madubashi chungu mzima yanaelezwa, hayana kichwa hayana miguu. Muhimu kuitafuta na kuijua historia ya nchi yetu. La pili kwangu mimi kwa vijana ni kutambua kwamba ukombozi wa nchi si swala la kufikiria wewe utapata nini, ni kwamba wewe unaifanyia nini nchi yako. Hilo nalo ni muhimu sana. Na la tatu, katika kutafuta elimu na maarifa haya ambalo umelisema mwenyewe Ali, hata mimi nilipokuwa nanyukia nilikuwa hivyo, ni kutokuchagua pahala pa kupata elimu na maarifa. Sisi tulipokuwa, kama alivyosema, moja katika strength, labda katika nukta yangu ya mwisho ndio itakuwa strength kubwa ya kina Maalim na wenzake, walifanikiwa jambo ambalo huko nyuma lilishindikana, kuwaunganisha Wazanzibari. Na ukija leo hatukuingia katika historia ya kuanzishwa kwa Kafu na mambo yake, itakuja siku nyingine. Ndio utakuja kuwakuta kina Bi Zulekha, kina Bi Sharifa Sultan, jua tofauti zao, lakini walikuwa kina Bitoti hao na watu wengine. Lakini nazungumza mimi kwamba wakati wanapelekea kuanzishwa kile chama, utakuta walichukuliwa watu ambao walikuwa Afro Shirazi, walichukuliwa watu ambao walikuwa Zanzibar Nationalist Party au wanazoelewa kuitwa Mahizbu, walikuwepo watu walikuwa ZPPP, walikuwepo watu walikuwa Umma Party, na walikuwepo vijana kina sisi hatuhusiki na yote katika hayo manne, wengine hata CCM hatujapata kushika kadi yake. Kwa hivyo ule uwezo wa kuchanganya watu wote kwa pamoja, wakatuleta pamoja kufahamu msingi wa nchi na ujana nchi na haja ya kuipigania Zanzibar. Na ndio wengine ukaona mpaka leo hatuyumbi kwa sababu tulikunywa kikombe cha Philip, maneno yako, kikombe cha ijaza, kwamba tulikunywa kikombe cha ijaza kutoka kwa watu wazima, ndio mpaka leo kimetufanya tumebakia stable katika harakati hizi.
Maji tulimpa kazi, tulikuwa na gazeti sisi, Radio Kifua. Lile gazeti tukiliita Nchangie, yeye ndiye alikuwa mhariri wa lile gazeti la Nchangie. Lakini vile vile hapa sisi muda umekwenda, hilo gazeti ni Nchangie pale, si gazeti kama ni gazeti,
Pamphlet.
taarifa zote kwenye kifua hapa, mizigo yote tunamtwika Said Majid, anaitoka shamba Said anampa gazeti, anaongezea hapa, anaongezea hapa, anaongezea. Kwa hivyo umma ukihuishwa, tukiliita Nchangie na mhariri ni Said Majid.
Mpaka linakuwa gazeti.
Lakini hapa hatuna Said Majid tu. Mwenyezi Mungu ampe nguvu mzee wetu, mama yetu Bi Zulea Ahmed, muasisi, mpambanaji, na mwisho wake akadhulumiwa kuingizwa jela miaka 3 kwa kesi bandia ya uhaini.
Nikiripoti kutoka VOP TV, mimi ni Nadia Hemid.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV.